Umaarufu.
Na maafisa wa kitengo cha GSU wanatuhumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu kufuatia wimbi jipya la vitisho vinavyodaiwa kutekelezwa na vyombo vya usalama katika kaunti ya Vihiga na Siaya. Vitisho hivyo vinavyodaiwa kushuhudiwa katika kijiji cha Mungo, Vihiga, pamoja pia na vijiji vya Obwanda na Siaya B huko Siaya vinasemekana kuwa sehemu ya operesheni iliyoratibiwa dhidi ya wakazi wanaopinga shughuli za uchimbaji wa dhahabu za kampuni ya Shanta Gold.
Zaidi ya watu 20,000 wanaripotiwa kukimbia makazi yao katika eneo la Ramula, kaunti ya Siaya, kufuatia madai ya ukiukaji wa haki za binadamu unaohusishwa na shughuli za uchimbaji dhahabu za Shanta Gold. Kwa mujibu wa Tume ya Haki za Binadamu nchini KHCR, wakazi wa vijiji 15 wamedai kuwa wameathiriwa na operesheni za vitisho vinavyodaiwa kuendeshwa na maafisa wa usalama.
GSU has been seen accompanying Shanta Gold Mines going to do exploration. So it's not something that is a day-to-day activity. Their cars, with the red beret, with the government cars, protecting, going to people's home. So people are seeing them. It's not something that is hidden. The entire 15 villages are victim of atrocities being committed by the state.
Wakazi pia wanadai kuwa maafisa wa polisi wakiandamana na raia wasiojulikana wamekuwa wakiwatishia wanawake na watoto wa watu wanaopinga hadharani shughuli za uchimbaji dhahabu za Shanta Gold.
Disturbingly, community members have consistently raised concerns that those being singled out are individuals who have openly questioned Shanta Gold operations. Residents have reported armed officers entering house homesteads, intimidating the women and children. Firearms were pointed at them during the operations.
Mashirika ya haki za binadamu yanasema kuwa mapema mwezi Aprili watu wawili waliuawa kwa risasi zinazodaiwa kufyatuliwa na polisi, huku wengine wawili wakifariki katika hali tatanishi wakiwa katika kituo cha polisi cha Ramula baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kuhusishwa na shughuli za uchimbaji dhahabu.
6th of April, two gentlemen were killed by the police in Ramula. Before that, there were other people who died in the police cell mysteriously, the same Ramula. But the number of people who have left their homes are many. And you and me know you have a right to property. And if you're somebody, a private investor, want to buy it, you take your land, there should be a negotiation between you and the private investor.
Sasa wanaharakati wa haki za binadamu wanaitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ya DCI Yala kuanzisha uchunguzi wa haraka kuhusu tuhuma hizo. Vilevile wanataka maafisa wa GSU waliopelekwa maeneo hayo waondolewe hadi uchunguzi huru na wa kina utakapokamilika.
These people, Ramula, have not committed any offense. If a gold discovered in your area, it's not a, you should not be killed. Development is not supposed to cut your leg. It's supposed to help you have shoes if you don't have shoes.
Bentura Kwamboka, KTN.